Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Hajira, natokea Mwanama.
Mhm.
Mimi nilipitiliza miezi ya kujifungua.
Mhm.
Nilikuja kwa baba, nilikuwa very confused.
Mhm.
Niliingia akanambia nitulie, hamna shida yoyote, nitajifungua siku hiyo hiyo.
Mm.
Aliniombea, nikafika nyumbani, nikachukua hatua, nikachukua vitu vyangu, nikaenda hospitali. Nilipofika hospitali wakaniambia kwa kuwa nimepitiliza siku wanifanyie operation. Nikakataa, nikamwambia hapana, nikakataa maanake ingekuwa operation baba angeniambia.
Mhm.
Nikaondoka nikaenda hospitali nyingine. Nilipofika wakanipima, nikakaa kama lisali moja nikajifungua.
Amen. Ulipitiliza siku ngapi?
Ilifika miezi 10.
Ilifika miezi 10.
Ndio.
Na ukaenda kujifungua siku hiyo hiyo ambayo nimekuombea.
Ndio siku hiyo hiyo.
Na ukajifungua salama bila operation.
Amen.
Salama kabisa.
Jamani, sipigie Yesu makofi.
Amen.
Ehe.
Yeah.
Mungu akubariki sana.
Na ushuhuda mwingine kuhusu ndugu yangu.
Mm.
Alikuja kutoka kijijini akaja kwangu.
Mm.
Alikuwa na tumbo kubwa sana. Mimi nilifikiria mjamzito lakini alikuwa ni uvimbe.
Ndugu yako huyo. Mm.
Alienda hospitali akaambiwa anatakiwa kufanyia operation.
Mm.
Nilikuwa na maji yale baba unayoombeaga kwenye redio.
Mm.
Nilimpa maji, sikujua kumbe pia alikuwa na asthma.
Mm-hmm.
Siku hiyo asthma ikawa imetimka, nikampa akanywa, akatapika nyama mbichi iliyooza ikiwa imeota fungus kabisa.
Nyama, kipande cha nyama.
Ndiyo.
Baada ya kumpatia maji yaliyoombewa nikiwa redioni.
Ndiyo.
Ala, ehe.
Hapo hapo akajisikia vizuri na ilikuwa ikimshika hadi wiki nzima mpaka akachomwe sindano ile ya mishipa. Lakini nilimpa tu yale maji akatapika hiyo nyama, saa hiyo hiyo kifua kikaachia.
Athma ikaisha.
Amen.
Ndiyo.
Ehe.
Na kuhusu lile tumbo nilimleta hapa kanisani.
Mm.
Wote ndugu wote tulikuwa tunajua ni uvimbe. Lakini alipofika hapa kanisani alidondoka akaja hapa mbele ukamshika tumbo ukasema kwamba na huo ujauzito urudi. Sasa mimi nikashangaa ujauzito wakati ni uvimbe. Basi siku ya pili tena tukaja hivyo hivyo akadondoka ukamwombea. Tukafika nyumbani akakaa kama wiki, akaenda hospitali akafanya ultrasound akakuta ni mimba.
Mm-hmm. Mimi nikiomba nakwambia mimba irudi.
Ndiyo. Na alishaenda hospitali kabisa akaambiwa ni uvimbe, anatakiwa afanyie operation.
Nyinyi mnajua ni uvimbe. Sikia tena. Yuko wapi sasa huyo mwanadamu?
Alienda nyumbani kwao na sasa hivi ameshajifungua.
He! Wewe, piga Yesu makofi. Maana mimba ilikuwa imefichwa, wakaidhihirisha nyama. Wakamwekea nyama. Sasa maji tu ya redioni yanaombewa redioni, yanamfanya mtu aliyemezeshwa nyama ya kichawi anatapika. Je, haya niliyoyaombea saa hii itakuwaje?
Hatari kwa afya.
Maji ya redioni yanasababisha mtu ambaye mimba ilikuwa imefichwa anafika hapa na mimba inaonekana na anaenda kuzaa, kupata mtoto kabisa wa ukweli. Je, maji yaliyoombewa na babangu Nabii Elisha itakuwaje? Ni zaidi kabisa. Weka mikono juu, sema kila kilichonishinda hakitanishinda tena.
Kila kilichonishinda kitanishinda tena.
Mimi naambia kwa jina la Yesu, wachawi wote, mikataba ya kuzimu inaonifanya nateseka usiku, kuanzia leo haitaniweza tena.
Nishinda tena kwa jina la Yesu. Wachawi wote, mikataba ya kuzimu inayonifanya nateseka usiku, kuanzia leo haitaniweza tena.
Ninairarua kwa jina la Yesu, naichoma moto kwa jina la Yesu.
Ninairarua kwa jina la Yesu, naichoma moto kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ehe.
Alipofika hospitali alipimwa na akaambiwa ile mimba ina miezi 8.
Mhm.
Amejifungua mwezi wa 12 tarehe 10, mtoto wa kiume.
Wow. Jamani, Yesu ni mwema. Ehe, nyingine?
Nyingine ni kuhusu mimi.
Ehe, wewe sasa.
Ndio.
Tuambie.
Kabla sijakanyaga hapa nilikuwa natukana tukana sana.
Ulikuwa na matusi mengi?
Ndio.
Ehe.
Naongea sentensi moja, sentensi inayofuata ni tusi. Lakini nilivyofika hapa kila kitu kimeisha.
Sasa hivi hautukani tena?
Hapana.
Mdomo umesafishwa.
Hata mtu akinitukana simrudishi, na muangalia tu mpaka wenyewe anitukani tena.
Amen. Mungu akubariki sana. Umemaliza? Oh, una bahasha. Mungu akubali sadaka yako na akuinue na akutetee na afya ya mtoto wako imarike.